Lazima aheshimiwe, imamu aheshimiwe. Imamu wa msikiti ana jukumu lake, kadhalika aheshimiwe na anatika awe na subra. Kadhalika hata viongozi wa nchi tunatakiwa kuwapa heshima zao. Hii qila waqala inamgusa hata kiongozi wetu. Kuna watu unaona kwamba ukisema sijui labda mheshimiwa hivi mheshimiwa hivi ni kitu cha kawaida tu, lakini si cha kawaida. Eleweni na kukumbusheni kitu kimoja, kwamba katika watu watakaokuwa na thawabu nyingi siku ya Kiyama ni viongozi. Unaweza ukanishangaa sana, kwa nini ukasema hivyo? Naam, kwa sababu tumezoea kuwasema vile ambavyo kwamba haistahiki, kuwasema vibaya, ndio hii kila wakala. Sasa ikija katika mazingira kama haya na kupa ushahidi kwamba siku ya Kiyama watakuwa na thawabu nyingi, imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi pale alipouliza masahaba, ataderuna malmuflis, munamjua ni nani aliofilisika? Masahaba akamwambia Rasulullah, almuflisu fina, aliofilisika tunaofahamu, man la dinara lahu wala dirham, ni yule ambaye kwamba hana dirham wala dinari, kaanguka, alikuwa na pesa lakini hana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo sio muflis. Almuflis min ummati man yati yawma alqiyamati bi salatin wa zakatin wa hajin wa siyamin, akataja mambo ya ibada kama hivi. Umekuwa wewe ni alhaji, mashallah, unatoa zaka, unafunga mwezi wa Ramadhani, khamsu salawati, lakini kazi yako ni hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu kafilika kwa sababu gani? Anakuja siku ya Kiyama shatama hadha, amemtukana huyu. Jiulize, ukimtukana kiongozi na si binadamu?
Ndugu zangu, msikiti umeshakuwa upo mkubwa, mzuri, wa kutosha, una mafeni. Hakuna sababu kwa nini swala zinaposaliwa basi kuwe kuna safu moja au nusu safu. Kwa kweli itakuwa hatujatenda haki. Mwenyezi Mungu ametaka tumwabudu, na tunapopata misikiti kama hii tuna wajibu sote kumwabudu kwa wingi, tuje hapa tufanye ibada kama tunavyotakiwa na dini yetu. Isiwe tena siku ya Ijumaa tu ndo msikiti unakuwa na watu, au tunasubiri Ramadhani ndo msikiti uwe na watu. Tutakuwa hatujatekeleza wajibu wetu kama waumini kufanya ibada kwa ikhlas kama tunavyotakiwa.
Kwa Mwenyezi Mungu Taala mtamwogopa na mnamtukuza na kumtii, atakupeni ufanisi na ufumbuzi na utatuzi wa mambo yenu.
Na Mtume anasema nimeonyeshwa malipo ya umma wangu, hata ule uchafu anaotoa mtu msikitini kuutoa nje ya msikiti, hata kama umekuta pengine karatasi tu ukaitoa ukaiweka pahala pake, basi Mtume anasema malipo hayo pia nimeonyeshwa. Kwa hivyo hiyo iko haja ya kwamba kila mmoja, hii ni kazi ambayo imejitenga sana, kama inaonekana si kazi kubwa sana, lakini kuimarisha msikiti moja ni kufanya usafi.